Akavichimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika ile bonde, wakapata kisima cha maji yanayopupuchika. Wachungaji wa Gerari wakakikombania na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu walikikombania naye. 21. Wakachimba kisima kingine, wakakombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukikombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Amen. Vizuizi. Wafilisti yani Isaac alikuwa na nia mzuri ya kubadilisha maisha ya Wafilisti. Maana ukikosa maji katika maisha yako umekosa maisha. Ukikosa maji katika maisha yako utakufa. So Isaac alikuwa anajaribu kuwaletea uhai, lakini hawa watu wa Filisti hawakuwa wanataka hiyo maji. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa visima za baba yao Abrahamu walikuwa wameziziba. Ukijaribu kufanya kitu ambacho ni kizuri, kuna watu watatoka nyuma waanze kuiongelea, waanze kuipiga vita, waanze kuifunika ikufe kabisa. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Wafilisti. Walikuwa hawataki maji. Unajua mtu mwenye hataki maji ni mtu muuaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. So walikuwa wamefanyika kwa maisha ya Abraham baba ya Isaka. Sasa Isaka akasimama kidete. Akaona kwamba hao watu walizimisha ndoto ya baba yangu kwa sababu alikuwa amewajengea visima. Huyu jamaa akasimama imara. Praise be to God. Kuna vizuizi zingine lazima utazicommand na ukae na msimamo. Kuna vizuizi zingine lazima uchukue msimamo mkali ndio utawezana nazo. Lakini ukibembelezana nazo wewe utaanguka na utaisha. Praise be to God. Hallelujah. Kuna wengine kupata Kristo ilibidi tung'ang'ane, hata saa hizi bado tumesimama imara, tunang'ang'ana ili kutetea huyu Kristo ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kukaa na Kristo ndani mwetu inabidi tusimame, tuchukue msimamo mkali. Ndipo hata meeting zingine za jamii hatuwezi itwa. Ni hivyo ama sio hivyo? Hata sherehe zingine wakipanga hawawezi kutuita, maana wanatuitanga sisi ni vizuizi. Wacha tukue vizuizi kwa Kristo. Praise be to God. Ni kwa sababu ya misimamo zetu mikali. Maana visima zingekuwa zimesaidia watu, lakini hao watu waliziziba. Isaac akaamua kwamba Uhai wa watu itakuwa more important than hao Wafilisti. Mstari wa 14 anasema Isaac akarudi akazichimbua zile visima za maji zilizochimbwa siku za Ibrahimu baba yake. Yeye akachukua msimamo kuzichimbua. Na Yesu asifiwe. Akachukua msimamo ya kurudi kuzichimbua, maana walikuwa vizuizi. Hao watu hawakuwapata maji, wengine hawakuwapata chakula, ni kwa sababu ya watu. Kuna watu katika maisha yako wanataka kukupeleka kaburini mapema. Kuna watu wengine wanataka wewe tu ukufe usiwahi onekana mahali. Ndio Wafilisti walikuwa wanafanyia hawa wana wa Israeli. Praise be to God. Hallelujah kanisa. Kuna watu wamejifanya ni marafiki katika maisha yako, lakini ndio wanakuchochea, wanataka ukufe mapema. Lakini ukisimama hapa hutakufa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama hapa hautakufa. Kuna wengine wanajifanya ni marafiki, kumbe wanatafuta habari kwako kupelekea adui yako, lakini hawatatuweza.
Amen.
Kuna wengine wanajifanya wamekuja kukusaidia, kumbe hao ni maadui, wanakuwa kuwa vizuizi katika maisha yako. Kila kizuizi wa maisha yako lazima akufe na aende chini. Suseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Wafilisti walikuwa wanakataa maji. Kama pastor hapa uko na kijana anataka kazi, lakini unapata maybe mama pastor amepitia huko, amesema hapana, niko na mtu nyumbani, nataka nimpeleke hiyo kazi.
Hiyo ni kizuizi.
Si tunakuanga hivyo? Kama sehemu hii ya huko penye tunatoka huko Australia, mtu ameacha ndugu yake hapa hana kazi, lakini atatafuta contact za shangazi yake, ndugu ya shangazi yake, ampeleke kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye atakuja hapa ukimpatia kazi atalijenga kanisa. Lakini maybe huyu shangazi yako ataanza kukuchimbia kwa hiyo kazi pia wewe ulifutwe. So wakati Isaac aliona hivyo, alisema mimi wacha nizichimbue. Akarudi akazichimbua. Kisima cha kwanza wakati alipochimbua, watu walianza kugombania. Oh my God. Watu wakabishania hiyo kisima kabisa. Isaac akaona hataki vita, akaenda akachimbua kisima ingine. Watu pia wakainuka wakagombania hiyo kisima. Isaac akaacha. Wakati alipoenda akakichimbua kisima cha tatu, Mungu akaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umestruggle sana, unaweza kuwa umehangaika sana, watu wa kwenyu wanakupiga vita, watu wa kabila lako wanakuhangaisha, lakini kisima cha tatu lazima kitaonekana katika maisha yako. Kisima cha tatu kitaonekana katika maisha yako. Kisima cha tatu kitaonekana kwa maisha yako. Haleluya kanisa.
Amen.
Biblia inaniambia akaondoka huko akachimba kisima kingine, hicho waligombania. Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi katika kuzidi katika nchi hii. Akapanda kutoka huko mpaka akaenda Beersheba. Praise be to God.
Amen.
Maana hapo akaiita hicho kisima Rehoboth, maana hakuna mtu yoyote aliyegombania hicho kisima. Rehobothi azaliwe katika maisha yako.
Amen.
Rehobothi azaliwe katika nyumba yako. Maana hicho kisima hakuna mtu ambaye alikigombania. Kilikuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. So hizi Vizuizi katika maisha yako, unaweza pitia kizuizi cha kwanza, upitie cha pili, cha tatu lazima Bwana atashuka. Naomba siku ya leo Bwana ashuke kwa kisima cha tatu. Maana kisima cha tatu hakuna mtu yeyote aliyegombania. Praise be to God. Kisima cha tatu Rehobothi, kikaitwa Rehobothi, hakuna mtu yeyote aliyokigombania. Praise be to God. Maana vizuizi zote zilikuwa zimeondolewa. Chochote ambacho kinakusumbua siku hii kikapata kuondoka katika maisha yako. Haleluya. Chochote ambacho kinakufanya wewe unainuka, unainuka, unarudi chini, unapanda unarudi, unapanda unarudi, hiyo ni kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chunguza. Chunguza katika maisha yako, ni kitu gani ambacho kinanipandisha tena kinaniteremsha, napanda nashuka tena. Hiyo ndio inakuzuia usiwahi fika upeo yenye Mungu anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kinakuzuia. Kuna vitu mingi vinaweza kuzuia. Kuna magonjwa mengi inafanya kizuizi katika maisha yako. Maybe umejiingiza katika vitina, inakuzuia. Umejiingiza katika nafasi ambayo haifai, hiyo ni kizuizi. Praise be to God. Hallelujah. Wewe mwenyewe ndio unajua. Wewe mwenyewe ndio unaelewa. Maybe wewe ni mama, uko na boyfriend, umeoleka lakini uko na boyfriends mingi huku huku, Joska wapi wapi.
Hiyo ni kizuizi.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeoleka, unajiaibisha wewe mwenyewe. Uko naye huko huko huko, ati hao watu wananisaidianga watoto. Wachana na hiyo. Wakati utapatikana umekatwa panga huko. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa huko, utaambia nani? So Isaac alikuwa focused. Kama unataka kushinda hizi vizuizi, you should be focused. Another thing, kama unataka kushinda hizi vizuizi, be a prayer woman and a prayer man of God. Utazishinda hizi vizuizi. Maana vizuizi zinakuja kukuerevusha. Vizuizi zinakuja katika maisha yako ili ushike Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vizuizi zinakuja kwa maisha yako ili ukapata kuseparate na watu fulani. Vizuizi zinakuja kwa maisha yako ili ukapata kupata nguvu za Mungu. Haleluya. Lakini kama hutawachana na hayo watu, hutaachana hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe sauri yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, usiwe kizuizi katika maisha yangu. Wewe tunashiriki na wewe vitu vizuri, tunakaa na wewe vizuri, lakini usiwe kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa kizuizi, kazi ya Mungu itasonga. Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu haitasonga. So, shika jirani yako. Mshike tu mkono. Mwambie jirani, wakati nachimba visima, wewe usizisibe. Enda kwa mwingine. Enda kwa jirani mwingine. Wakati nachimba visima, ujichunguze sana. Usiwahi ziziba. Basi enda kwa mwingine. Enda kwa jirani mwingine. Mwambie, Na wewe ufanyike kisima ya tatu. Maana kisima ya tatu hakuna mtu aliyogombania. Maana kisima ya tatu hakuna watu waliogombania. Na jina lako liitwe Rehobothi. Mpigie Yesu makofi. Asante sana, Mungu awabariki. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, funike watoto wako na damu ya Yesu Kristo, maana wewe ni Ebeneza. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Amen. Asante sana.